Naam, karibu msikilizaji katika makala Changu Chako Chako Changu, makala ambayo kuletea historia ya mambo mbalimbali, utamaduni, le parler francophone na muziki, na ambapo leo tunazungumzia kuhusu uinfluencer ama uchawa, watu wanaoita hivyo. Na kwa kuzungumzia hivyo, nimempokea influencer mkubwa kutoka Afrika Mashariki na Kati ambaye ni raia wa Kenya, anajulikana maarufu kama Cassypool. Atatueleza mengi zaidi kuhusiana na hili. Karibu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe unaitwa influencer, wengine wanasema chawa.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta katika hali hiyo ya kuitwa chawa?
Unajua ni hadithi refu sana, lakini nitajaribu kufupisha ndo upate kunifahamu. Ni mimi nilianza kama mwanasiasa. Mwanasiasa kwa vile nikiwa miaka 21 niligombea kiti cha ubunge kule kijijini Cassypool Kabondo.
Wapi?
Na hapo ndo jina yangu Cassypool ilitoka. Jina yangu ambao nilipewa na wazazi wangu ya kuzaliwa naitwa Kevin Onyango Odhiambo. Lakini kwa sababu niligombea kiti cha ubunge Cassypool na nikakuwa very vocal, lakini sikushinda, nikapewa jina Cassypool. Cassypool ni eneo, ni constituency, ni eneo bunge.
Eneo bunge.
So nilipokuja mjini nakumbuka ilikuwa ni ngumu sana kwa vile nilikuwa niko kwa mrenga tofauti ambayo ina support rais wa sasa hivi ambao ni William Samoei Ruto. Na tulikuwa na mzogozogo mingi sana pale kwa sababu tulikuwa naenda kwa Jacaranda penye unaona kuna wale ma content creators kama kina Moshwa nao. Tunapiga siasa sana. Sasa siku moja dogo fulani akakuja anaitwa White. Akaniambia, wewe nakuona kwa siasa unapiga sana, lakini kuna kitu ndani yako ambao unaweza kufanya tofauti na siasa na isikuwe na chuki na ukuwe influencer. So mimi sikuwahi jua kuna kitu inaitwa influencer. Mimi nilikuwa ni siasa, siasa nayo nayo tumalize. So siku moja tulienda kwenye album launch ya rafiki yetu mmoja anaitwa DJ Labs. Alafu microphone ikawashwa, alafu kuna online medias. Nikaingia pale nikachana sana Wajackoyah amba na video ikaenda trending. So baada ya kwenda trending nikaona mapokezi ya watu ni tofauti na vile iko na ile siasa. Sikuona matusi, sikuona vitu tofauti. So corona ikaingia. Corona kuingia,
Mwaka 2000 hapo sasa.
sasa tuko busy, tuko tumeketi sasa, hatuna cha kufanya, lazima tuangalie, hakuna kutoka, lazima uko kwenye mitandao ya kijamii.
Hakuna kutoka.
Na pale sasa ndo naanza kuangalia mitandao za kijamii, naona wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, alafu naona wakina Aristote, naona wakina Juma Lokole, naona wanatupiana macheche, lakini bado inafurahisha. So nikaanza kumaster kusema hawa watu wana survive aje. Lakini kumbuka saa hiyo Kenya haikuwa na mtu yote mwenye anaweza kuongea, kwa vile ilikuwa ni ukiongea kitu inakuwa ni personal, sio kama kiki ama sio kama influencing. So nilipotoka nikaanza kumchana Mondi ambaye ni Diamond. Nikaanza kuvuka sasa Tanzania, nikaanza kuinfluence hizi vitu, nikaona da, kumbe hizi vitu zinafanya kazi hizi, kuchana wasanii zinafanya. Na hivyo ndo nikajipata kwenye uchawa yenye niko leo hii. Yeah.
Na wakati mwingine unajisikiaje kuitwa chawa?
Kwa kweli tulikuwa tunaongea na dogo fulani, nikamwambia jina chawa sio jina mzuri kabisa, kwa sababu ukiangalia waanzilishi wa machawa wanajulikana kama watu ambao wana hela, wanaomba, na lazima usifie mtu ndo upate hela. Lakini tumeichukua tumeipeleka direction tofauti sasa, sio kusifia watu,
Naam, unajua chawa kwa maneno mengine unaweza kumuita mpambe, lakini chawa limekuwa kama swaga fulani hivi.
wapambe. Yes. Unajua jina ndo inapeleka maneno nje, kwa sababu we imagine ndo tunakuita chawa, like chawa wa fulani. Uki breakdown inamaanisha kwamba wewe ni mpambe. Na kwa kusema ukweli, upambe haifurahishi sana na mtoto wa kiume. Unapata? Kwa vile mbona mpambe mwanaume mwenzako, inakuwa haina ile sijui nitasema, inaleta kashikashi, yani kwamba mbona tukuelewe, mbona umsifie mwanaume mwingine.
Inatia kashikashi kidogo.
Lakini nimeketi chini nikafikiria, nikasema mwaka ujao nitaitoa kutoka kwa uchawa nijiite balozi. Kwa sababu sifanyi tena uchawa. Mimi nafanya influencing. Na influencing yangu imetoka kwa level ambao sasa leo hii sio kupamba binadamu, ila kuhakikisha kwamba nikikupamba kuna kitu ambao unasaidia nao jamii, na jamii inapata habari kupitia kwa kupamba kwako.
Unajua Cassypool, redio yetu hii inasikika katika maeneo mengi kule DRC, watu wanakusikiza vizuri tu kule Tanzania, Moshi, lakini pia Morogoro.
Yes.
Watu wanavyokusikia unavyosema kuhusiana na harakati zako hizi, labda kuna faida yoyote, kuna kitu unafaidi ndani yake?
Unajua, nitakwambia jambo ambalo utashangaa. Nimekuwa kwenye hii game miaka kama 3 tu. Wengine walianza miaka kama 7, 10 iliyopita. Lakini naweza kuambia sipendi kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nilisilimu juzi, unajua. Kutoka nina miezi kama sasa inaelekea miezi 9 tangu nisilimu. Na nikapata nafasi ya kufanya umra. So kuna vitu ambazo niko na hofu ya Mwenyezi Mungu singependa kusifia niko nazo, kwa sababu ni kama sijui nitaisemaje kwa dini. But naweza kuambia niko bora kushinda wale ambao walianza. Niko bora kushinda wale walioanza.
Na msikilizaji, kama unavyosikia ameongea kwa tafsida, lakini ukweli ni kwamba ana faida ndani ya kile ambacho anachokifanya, na kama wanavyosema Waswahili, hakuna kazi isiyokuwa na faida. Nafikiri ni hivyo. Na tukiendelea kuzungumza hapa, labda unafikiri kuna jambo ambalo watu ambao wanakusikiliza wanaweza wakaiga kutoka kwako?
Naweza kusema wale ambao wanaibuka kukuja ni ya kwamba unapoingia kwenye tasnia ya uchawa ama influencing, kuna vitu ambazo zinaitwa red line. Lazima uzingatie, usizipite. Usiongelee mke na mtoto wa mtu vibaya. Hiyo inaitwa red line. Usiongelee afya ya mtu vibaya. Usiongelee kabisa. Lakini unapopewa bidhaa, unapopewa nafasi ya kuinfluence kitu yote, kwa sababu hii uchawa sio kitu ambao watu wanajifunza, ni karma, ni gift, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa vile ni wachache tu wanaweza kuongea sisi, ni wachache wanaweza kukuja na creativity ambao tunakuintroduce na inaenda. Leo hii mimi naitwa Chawa Mama Samia Suluhu. Nilianza na chawa wa William Samoei Ruto. Leo mimi ni chawa Mama Samia Suluhu. Kenya mzima wanajua uzuri ya Mama Samia Suluhu. So simsifii tu kwa kumsifia kwa sababu nataka kumpamba mama wewe uko freshi, mama uko Mama Samia Suluhu kafanya hivi na hivi, kaimarisha hivi na hivi na hivi. I pass message through kupamba. Na tunamtambua. Na hatufanyi kwa sababu tunafanya, kwa sababu tuna mwito wa kufanya na tumesukumwa tufanye kwa sababu tunajua inasaidia jamii.
Na tukiendelea na mazungumzo yetu hapa Cassypool, wanasema kwamba hakuna shughuli au harakati zozote zile ambazo zinakosa changamoto.
Yes.
Sasa ni changamoto gani ambazo mara nyingi huwa unapitia?
Changamoto ambazo nazipitia ambazo zilikuwa zinanitatanisha sana, zinaniumiza sana ni wakati ambapo unasema jambo na labda imekwaza mtu pahali ambao ni mtu ambao ni shabiki wa mtu, anakuja anatusi kwenye comment. Kumbuka mimi apart from kuwa influencer, mimi ni mume, mimi ni baba, mimi ni mtoto, mimi ni ndugu. Inamaanisha wazazi wangu wako kwenye mitandao, inamaanisha watoto wangu wako kwenye mitandao, inamaanisha mke wangu wako kwenye mtandao. Unapata pointi? Inamaanisha familia ya mke wangu wako kwenye mtandao. Sasa wewe unapokuja na maneno mazito, unanitupia, unashusha hadhi yangu, ni changamoto. Lakini niliongea nao nikawaambia, sikiza, mitandao haina control yoyote, na mjue natafuta riziki ambayo Mwenyezi Mungu amenipa kupitia talanta yangu.
So kuna watu watatupenda na kuna watu watatupenda, ambapo ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sasa wameelewa. Yeah.
Na ukiangalia hivi karibuni tulikuona ukiwa pamoja na mainfluencer wengine kutoka kule Tanzania, ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri, naweza sema nilipokelewa vizuri. Siku zote I've got so much respect for Mwijaku kama mwanzilishi mwenye hii fani, I mean industry ya uchawa. Walinipokea vizuri, nikakaribishwa vizuri. Naweza kusema bila kufinya macho ni ya kwamba Tanzania kwa jumla imenipokea vizuri. Sio wasanii tu, sio ma-influencers wenzangu tu, ila taifa ya Tanzania wamenipokea na upendo kwa wingi sana. Na leo hii ninaweza kuongea bila kuangalia pembeni ya kwamba siku zote siwezi maliza wiki mbili kama sijakanyaga Tanzania. Na ninapokanyaga Tanzania nahisi niko nyumbani. Na sio tu kwa kupenda, pia riziki yangu mingi sana wamenipa kutoka Tanzania.
Kweli.
So mimi naweza kusema na nitarudia kwa kusema hivi ya kwamba Tanzania inabaki pia kuwa nambari moja kwa roho yangu. Yeah.
Na wakati tukielekea sasa kutamatisha mazungumzo yetu hapa, kwa mtu ambaye anakusikiliza, labda unafikiri kuna lolote la kujifunza kutoka kwako?
Mengi sana ya kujifunza kutoka kwangu inamaanisha tumetoka kwa jamii ambao hawana jina. Tumetoka kwa jamii ambao hawakuwa na uwezo na hata kijiji haikuweza kufikiria tunaweza kutoa mtu ambaye atajulikana dunia mzima. My brother, DRC Congo, Goma, nenda kawaulize. Ukitembea kama hawajui Cassypool, njoo nitakupa hela. Uganda, Tanzania, kote. Nataka kuambia wajifunze kwangu ya kwamba Mwenyezi Mungu aliye hai ambaye anawapa watu talanta na kipaji, unaweza kutumia na ufike kiwango unataka. Kupitia kipaji na ikarma ambayo Mwenyezi Mungu amenipa leo hii, nimetengeneza maisha nayo, nimetengeneza jina nayo. Na jina inamaanisha inafungua milango ambazo pesa haiwezi fungua.
Na sasa watu wanamuona Cassypool kwa video na maeneo mbalimbali, lakini Cassypool, unafikiri ni nini ambacho watu hawajui kutoka kwako na unafikiri kwamba ingelikuwa vizuri pia watu wakijue kupitia makala yetu haya ya RFI Kiswahili?
Watu hawajui ya kwamba Cassypool kwenye mitandao ni tofauti na Cassypool ambao ni kwenye maisha ya kawaida. Watu hawajui Cassypool ni mcha Mungu. Cassypool ni mcha Mungu sana. Anapenda sana yani kuswali na kukua karibu na Mwenyezi Mungu siku zote. Cassypool sio ule mbishi wa kupigana. Zile vipindi ambazo wanaona kwenye kamera ni vipindi tu, ni kama kazi.
Ni kama kazi tuseme.
Lakini ukiwauliza wake wangu watakuambia I'm the most gentleman loving and caring husband. Siku moja mke wangu aliulizwa, unaishije na wewe Boko Haram kwa nyumba? Kwa sababu walimuona vile vile, Cassypool anapigana. Akawaambia huyo ni Cassypool wa kamera. Cassypool ambaye anapenda ni mtu mnyonge sana. Anapenda watoto wake, familia yake, wake wake. Ni mtu ambaye anapenda kukaa na heshima na taadhima, na ni mtu roho safi sana.
Naam, unajua makala yetu haya hatupendi kuingilia kiundani zaidi maisha ya mtu, lakini tunaweza kukomea hapa. Lakini kabla kuachana kabisa, labda watu wanakusikiliza muda huu wangependa kufollow mitandao yako ya kijamii, unaitwa nani kwenye mitandao?
Kwenye mitandao ya kijamii naitwa Cassypool Capone.
Instagram Cassypool Capone, Facebook, alafu TikTok naitwa Chawa Rais.
Chawa Rais.
Chawa Rais. Sasa itakuwa nilikuwa nibadilishe niitwe Chawa wa Marais, kwa sababu nimepata jukumu ya kukuwa chawa wa Rais William Samoei Ruto na chawa wa Rais Mama Samia Suluhu. Hakujawahi kuwepo na kutawahi kuwepo chawa ambao ni chawa wa marais. Chawa ni wachawa wa kawaida tu wa wapambe mtaani, lakini kwa sasa hivi mimi ndo nabeba bendera kubwa East and Central Africa kama number 1 chawa wa marais, chawa wa William Samoei Ruto, chawa wa kipenzi wa East Africa Mama Samia Suluhu Hassan.
Nam ni kushukuru sana Cassypool na karibu tena RFI Kiswahili.
Nashukuru sana.
Shukran.
Shukran.